Jina la mtoto wa Zuchu na Diamond tayari limekwisha wekwa wazi na dada wa tumbo moja na msanii Nasib Abdul Diamond Platnumz one and lonely. Hapa tunamzungumzia mwanadada Esma Platnumz. Of course, kupitia Insta story za Esma pale kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kitu ambacho pia kimeenda kutaja jina moja kwa moja la mtoto wa Zuchu na Diamond. Alichoweza kukiandika Esma ni hichi hapa, anasema jamani, I'm just kidding, mtoto haitwi Sanura, nimewa challenge tu, wanazengo. Lakini za ndani kabisa ni kwamba mtoto pia anaitwa jina hilo hilo Sanura. Hii ni according na watu wa karibu sana na familia ya Diamond pamoja na Zuchu. Hapa tunamzungumzia official Baba Levo. Of course ni miongoni mwa watu ambaye pia jina ambalo limewekwa hapa na Esma mwenyewe anasema kwamba just kidding, kama utani, Sanura ndio jina ambalo mtoto inasemekana amepewa. Sasa hapa Esma ameonekana kwamba kutu challenge na kukataa. Hii inaonekana kwamba asionekane yuko mbele na muda, si unajua, usionekane huko sana na hamu ya kutaja jina la mtoto. Ndio kwanza mtoto hata masaa 24 bado hayajapita. So hapa Esma alisema kwamba just kidding, ni kwamba anatania mtoto aitwi Sanura, lakini za ndani kabisa ni kweli mtoto wa Zuchu anaitwa Sanura. Of course, sasa tunasubiri kuona kwamba ni kweli jina limebadilishwa kama ambavyo anasema Esma kwamba ni kama utani alikuwa anatania. So tubaki na time ya kutosha kwa sababu bado mjomba wetu ndo kwanza hata masaa 24 bado hayajafika. So ni jambo la kusubiri kuhakikisha kwamba tunapata jina sahihi la mtoto. Huenda ndo likawa hili Sanura, na sijajua kwa nini Sanura. Ila tutajua tu kwamba jina la mtoto wa Zuchu ambaye masaa machache yaliyopita taarifa ziliweza kusema kwamba Zuchu alhamdulillah aliweza kujifungua salama kabisa. Na afya ya mtoto pamoja na mama ziko safi, hakuna longolongo lolote. Na asubuhi ya leo tulianza kupata picha zikimuonesha Zuchu yupo hospitalini, kwa mbali tukaweza kuona sura ya katoto. Na furaha ilizidi kuwa kubwa sana kwa sababu tunafahamu Zuchu ana mashabiki wengi ambao wanaomtakia mema kwenye kila maisha yake ya leo mpaka kesho. So ni jambo ambalo linaonekana watu wengi wamelifurahia na watu wengi walionekana kulisubiri kwa hamu. Sijajua kama ataitwa binti Sanura, ama ndo kama utani alivyosema Esma. Tusubiri. Subscribe katika YouTube channel yetu wa kwanza kupata taarifa zote za kiburani. Mpaka pale baadaye. Bye bye.